Wangu anaumwa.
Ulisikia kwa habari ya hapa au ulisikia akiwa bado yuko Nairobi?
Alinipigia simu akiwa Nairobi, huyo mwenzake akaniambia Mama Joan anaumwa.
Mhm.
Nikamwambia umeenda hospitali? Akaniambia mama, naenda hospitali lakini hakuna manafuu yoyote, tunaomba tu aje Tanzania.
Mm.
Nikasema basi mpangie. Akasema mama hana nauli.
Mhm.
Nikamwambia mdogo wake anakaa Mwanza, anaitwa Nancy.
Mm. Mm.
Nikamwambia hebu mtumie dada nauli, anaumwa. Akasema hana nauli ya kuja, akamtumia nauli.
Mm. Mm.
Ndio sasa kila kupokea ile nauli aje, ndio hilo alizidiwa sasa kwenda kupelekwa drip. Ndio sasa bahati ya kunipigia akaniambia, mama usinipigie simu sasa hivi, nimempeleka anaombewa na mtumishi.
Mhm.
Nikamwambia namshukuru Mungu kama kuna mtumishi, akaniambia ni wa Tanzania.
Mhm.
Nikamwambia nashukuru Mungu kama ni wa Tanzania, Mungu azidi kumtia moyo.
Mm.
Akamwombea mama, akaniambia mimi sijui mama mtumishi, ni huyu mtoto waliniambia. Nikamwambia mwambie muombee, kisha mwambie Mungu atamtetea. Nilipomwombea ndio wakaniambia mama tunaanza safari kesho. Wakaanza safari, nikamwambia mama tunafika Arusha kesho asubuhi tunaenda kwa mtumishi. Nikamwambia nenda Mungu akutetee mwanangu. Mimi baada ya kuombewa hapa nikaambiwa nyumbani ameshaombea, nikamshukuru Mungu, nikaja nimuone huyu mtoto.
Haleluya. Mama, unajisikiaje moyoni mwako?
Nina amani mwanangu, Mungu amemponya.
Mungu amemponya. Na mama, ngoja nikwambie, huko kanisa Lutheran, tafuta nafasi ya kutumika, usikae tu. Ile nafasi utakayokuwa unatumikia, hata kama ni ndogo, hiyo ndio itaendelea kushikilia uzao wako, kwa sababu uzao wako una vita.
Ndio. Ndio. Ndio mtumishi.
Uzao wako una vita, na wakati wanafunguliwa unasema kuna vita kubwa inayotoka upande wako kwenye boma lako na upande wa wapi anapoolewa. Kwa hiyo ukiendelea kumtumikia Mungu, Mungu ataimarisha uzao wako. Umesikia mama?
Asante.
Usiache kumtumikia Mungu, hata kama ni kufuta viti, hata kama ni kudeki choo, ule utumishi wako Mungu ataukumbuka. Amen. Mungu akubariki. Amen. Pige Yesu makofi. Haleluya. Amen. Mungu awabariki. Amen. Amen. Karibu mwanangu, naomba ushuhuda. Wow. Haya, simama umrudishe shetani.
Bwana Yesu asifiwe.
Nimalize mtoto. Maasha, zinaomba mfanye kazi yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Ana.
Ndiyo.
Ushuhuda wangu, namshukuru Mungu kwa mambo makubwa aliyonitolea.
Ana umeokoka.
Ndiyo.
Sisikii. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, mimi naitwa Ana, nimeokoka na mpenda Yesu, si ndio? Aya, endelea.
Ushuhuda wangu, namshukuru Mungu mambo makubwa aliyonitendea.
Ndiyo. Safi kabisa.
Jumapili hii nimekuja nikafunguliwa. Kipindi cha nyuma wakati nalala usiku, naota ndoto niko kijijini nalima, naota naona makaburi, naota ndoto za jini mahaba, lakini namshukuru Mungu nimefunguliwa sasa hivi sioti hizo ndoto tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Oh yes, mpigie Yesu makofi. Amen. Hongera. Sifa na utukufu.
Ni kwa Bwana Yesu.
Amen. Sasa mwanangu Ana, geuka huko. Ana alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anafanya kazi ya Mungu. Hapa kanisani unafanya kazi gani? Una muda gani hapa kanisani? Una muda. Ongea na mic, wageukie huko.
Na
Unajua ushuhuda inajenga eh? Una muda gani hapa kanisani?
muda
Una muda sana. Unafanya kazi gani hapa kanisani yoyote?
Amina.
Hafanyi chochote. Sasa Ana, ili utumike, yani ili uimarike.
Ndiyo. Ndiyo.
Kumbuka amesema alikuwa anaota ndoto za jini mahaba. Jini mahaba ni roho ya Yezebeli. Yezebeli sio kitu cha kawaida. Umeelewa?
Ndiyo.
Ni pepo la ngazi ya juu. Kingine ulikuwa unaishi wapi? Unaota huko makaburini.
Naota niko makaburini,
Sasa unaona, unamkumbuka yule mtu aliyekuwa anaishi makaburini, alikuwa na mapepo region, alikuwa na mapepo 200. Lingine ulikuwa unaota
naota niko nyumbani nalima.
unalima. Zote hizo ni roho za utumwa. Umenielewa mwanangu?
Ndiyo.
Sasa ili upone na uimarike, lazima umtumikie Mungu. Tafuta watumishi hapa, waambie hivi, hapa mimi naweza nikatumika kwa kipengele gani? Hata kufuta viti, hata kufagia mazingira nje, hata kuleta maji chooni, huo ni Wote hatutashika maiki jamani, ili huyu binti aimarike na mapepo yakae mbali na yeye, lazima awe na nini na cha kufanya kanisani, kwa sababu uponyaji ni process, ni endelevu.
Ndio.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ili yana uimarike, lazima uwe na nafasi ya kufanya kanisani.
Ndio.
Umenielewa?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa?
Ndio.
Kanisa linasikia. Umenielewa? Umenielewa?
Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Basi kanisa lipige makofi. Unajua kupiga makofi maana yake umeshapata nafasi hapa kanisani ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Amen. Muda mama kidogo. Yaani huyu anahamu ametoka ICU jamani. Si unajua ICU wanakaa watu mahututi kabisa. Kwa hiyo kuna mwingine kimbia haraka umalizie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiko nilikuwa na sababu ni muhimu. Kupitia hali yangu mume wangu aliokoka na akasali hapa kanisani tutafungia ndoa hapa hapa.
Wow, kumbe ndio furaha yako. Haleluya! Na nimesema leo wanandoa wote na wahitaji ofisini. Hongera dada, ni jambo muhimu sana. Ndio furaha yake iko hapo. Karibu mwanangu.
Bwana Yesu asifiwe